BeachBoys wale mara nyingi unaweza kukuta yuko huku na mtalii, yuko huku na mtalii. Uwepo wao ni kwa kiasi gani unaiathiri sekta ya utalii Zanzibar? Ni kwa kiasi gani labda unaiathiri sekta, na nyinyi tour guides ambao tayari mko registered na serikali kufanya hizo shughuli?
Ni sahihi kwamba tunasema BeachBoys au wengine wanaita mapapasi wanaathiri sekta ya utalii, kwa maana kwamba kwanza, kwa mujibu wa sheria, anotakiwa kumhudumia mtalii ni tour operators. Kwa hiyo guide yoyote anatakiwa aajiriwe na tour operator, ama kwa mkataba kama ni kazi, au kwa temporary. Unaruhusiwa kumhire guide as a temporary kwa kazi. Kwa hiyo kazi yoyote kisheria inatakiwa itoke kwa tour operator. Lakini imetokezea hii train ambayo inajaribu kuendelea kwamba baadhi ya watu wanazungumza na mahoteli, wanazungumza na watu wa reception, nipe mgeni wako nitampeleka hivi. Kusema ukweli ni kinyume cha taratibu na ni kinyume cha sheria, na hii ndiyo ambayo tulipelekea kwamba kuiomba serikali sisi kuweza kuingia kwenye kamisheni ya utalii ili kuweza kuona hizi baadhi ya taratibu zinakuwa vipi in force. Na sisi tumejaribu ZATO, tuko katika program, tunaomba pahala pesa kuweza kupata ufadhili. Tunataka kuwachukua hawa watu wote, kuwapa train, ikisha kuwarasimisha, kuwaleta kwenye mfumo rasmi ili tuweze kuondokana na hii kadhia, kwa sababu kama ni wao wanahitaji kuwa magaidi, kama wanahitaji kufanya kazi, basi ni nzuri wafanye kazi kiprofessional, kwa sababu unaweza ukamkuta mtu ni kweli anatembeza mgeni, lakini una jinsi unavyomwona anavovaa, jinsi anavyo treat mgeni, ambayo sio kimaadili na hulka yetu. Kwa hiyo lazima mgeni ahudumiwe kama mgeni, afeel kwamba yeye anahitaji kuhudumiwa. Kwa hiyo ni isiwe sababu ya kwamba kutaka ajira ndio kuvunja hizi taratibu na kanuni. Kwa hiyo tuna insist, na ndio maana nikakwambia hata wale magaidi ambao mwaka jana tumewapa mafunzo zaidi kushirikiana na UNICEF, zaidi ya magaidi 250, ambao wale wote 250 sio kwamba waajiriwa wa members wangu, ni wale ni freelancers, lakini wamejikusanya kwenye umbrella wao ambao unaitwa Zatoga. Kwa hiyo tukaenda, na hii ndio malengo ya hizi taasisi, kuwa na ushirikiano, kuweza kuset up vitu ambavyo vizuri. Kwa sababu kama we BeachBoys, nikikuuliza unamchukua mgeni, unampa huduma, unampa service, then wewe unalipa wapi kodi? Unafanya nini? Unatoa mchango gani kwa serikali? Kwa hiyo unamwacha ambaye analipa leseni, analipa PAYE, analipa ZSSF, hiyo yote ni contribution. Wewe unaenda unamchukua mgeni wake, una drop tena na price, unashusha thamani ya ile kazi, pia ukienda kuifanyia huifanyii kiprofessional. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli vinaudhi.
Utalii kwa sasa hivi Zanzibar, yani hauna control hasa ya kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao wameruhusiwa kuweza kusimamia utalii, kuweza kufanya hiyo biashara ya utalii, wanakuwa wanafanya. Kwa hiyo sipendelei kusema neno hilo, lakini wakati mwingine ndo tunadai kwamba unaachwa kama unakuwa kama shamba la bibi yani. Kwamba yoyote anayekuja ama amekuwa registered, hakuwa registered, anaingia tu anafanya utalii, ushaona. Na hiyo sasa kuna consequences zake ambazo zinakuwa zinajitokeza. Miongoni mwao kwanza serikali inakuwa inakosa mapato, lakini kitu chengine sisi kama sisi tour operators ambao tunalipia leseni, tunakuwa tunalipia returns kila mwezi, kila mwaka, tunakwenda kulipa hizo nini, ambapo mapato ambayo tunayapata ni kinyume na vile ambavyo tunakuwa tunachajiwa. Unapokwenda ZRB yeye anakwambia hichi kiwango hichi hakitoshi, lakini ukimwambia kwamba bwana mimi nikishapata, akishaingia huyo mgeni mimi sifanyi naye kazi tena, anachukuliwa na tunaita wakati mwingine tunaita BeachBoys, maana yake illegal operators, unaona. Kwa hiyo wanachukuliwa na BeachBoys, wanafanyiwa kazi. Kwa hiyo mimi changu ni nini? Ni kumchukua mgeni airport, kumpeleka hoteli na kumrejesha airport tu basi. Kwa hiyo utakutia kwamba yale mambo ambayo anaweza kufanya in between ambayo ilikuwa natarajia yaweze kuniongezea faida mimi, na wakati huo huo yaweze kuongezea faida kwa serikali, mimi siyapati. Lakini kwa sababu wewe unanijua mimi, serikali wewe unanijua mimi, kwa sababu mimi ndio ambaye nimejirejista kwako wewe, ndio inakuwa huwezi kuniamini juu ya hilo.
Unaona, lakini kiukweli ni kwamba kuna hili tatizo la hawa illegal operators ambao wanafanya, na tatizo lake sasa hivi limezidi kwamba tangu tunao wale hao illegal operators ambao mnaonana his face to face. Sasa leo hii kutokana na maendeleo ya teknolojia wengine huwaoni sasa, wako in terms ya software. Mtu anakaa Ulaya anatengeneza website zake, anauza nini hizo nini excursions online, ambayo sasa hivi hizo kufanya kazi online ndio kwingi kwao.
Na focus yetu kama board ni kwamba tuna focus sehemu kubwa katika usalama. Utakumbuka kwa kuwa Zanzibar ilifika wakati ikawa usalama wa watalii uko tete, manake huna uhakika vipi unaweza ukamsafirisha mtalii hasa wakati wa usiku kutoka point moja kwenda nyingine. Imepungua kwa kasi, lakini tunachoweza kusema usalama si kitu cha kukipuuzia. Hata kama kimepotea hakipo, lakini ni suala ambalo inabidi kila wakati iwe tunalizungumza ili tuonekane bado tunaweza kumaintain ile hali ilivyo, status quo iko vipi. Sasa hivi tuko na amani, tuko na amani, lakini amani sio kwa inapatikana kwa kukaa kimya. Amani inapatikana kwa vyombo vya dola kufanya kazi zake inavyotakiwa, inapatikana kwa sisi kama board au watu wa sekta binafsi kuwa tunajaribu kutetea, kuhakikisha kwa kuwa ile hali ya amani inabakia kwa ajili ya kuweza kuwafanya watalii waweze kutembea katika mazingira ya Zanzibar wakiwa wanajihisi kwa kuwa wao wako katika sehemu bora kiamani kuliko hata katika nchi zao. Kwa hivyo.